What I presented are my records.
Facing him in court today? Answer my question.
Yes.
Do you have evidence against Mr. Gachanja on the charges facing him in this court?
I don't know his charges, so I don't know.
So do you have any evidence? It's yes or no.
What I presented are the maps.
Do you have any evidence against Mr. Gachanja?
No.
Do you have any evidence against Mr. Mabeya?
No.
Makosa hayo yanadaiwa kufanywa katika kaunti ya Kwale mwaka 1994 wakati Moffat Kangi alipokuwa mkuu wa wilaya. Kwa mujibu wa mahakama, katika tarehe tofauti kati ya Juni 10 na Juni 23 mwaka 1994, Gachanja katika wadhifa wake kama kamishna wa ardhi alisaidia kutenda kosa kwa kuishawishi kampuni ya Gelaris Investment Limited kujipatia kiwanja cha ufukweni kinyume na utaratibu ambayo imetengwa kama barabara ya kufikia umma. Gachanja anashutumiwa zaidi kwa kuandaa cheti cha kukodisha akipendelea kampuni ya Galerius Investment Limited kuhusu barabara ya umma inayojulikana kama Kwale Diani Beach kwa matumizi mabaya ya mamlaka ya ofisi yake. Mohamed anashutumiwa kwa kuzembea kimakusudi kutekeleza majukumu yake ya umma kwa kuruhusu uhamishaji na utendaji wa ardhi ya umma ya ufuo kwa bwenyenye fulani. Watatu hao waliwezesha unyakuzi haramu wa ardhi ya umma iliyopewa jina Kwale Diani Beach Block 1072 ambayo ilikusudiwa kwa barabara ya kufikia umma yenye thamani ya milioni 30. Sehemu ya ardhi ya umma inayozungumziwa iligawiwa kinyume cha sheria. Aliyekuwa seneta wa Kwale marehemu Juma Boy Juma kupitia uwekezaji wa Galere ulioko Diani Beach huko Msambweni. Savea aliyepita akishirikiana na Wizara ya Ardhi na Mipango Herbert Mboya Ndolo alichukua shahidi huyo kuhojiwa na Philip Nyachoti ambaye Kiguru alikuwa ameambia mahakama kwamba aliajiriwa kufanya kazi ya uchukuzi na aliyekuwa seneta wa Kwale marehemu Juma Boy Juma kuhusu njama hiyo iliyozozaniwa ambayo iliidhinishwa Julai mwaka 1994 na barua ya mgao. Kufikia sasa mashahidi watatu wametoa ushahidi dhidi ya maafisa watatu wanaoshtakiwa na mashahidi wengine watano waliosalia wamepangwa kuhojiwa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.